Simuliona ule mwendasimu ule mwenye ajengange hata choo alipiga kelele sana ati oh, Kapseret wanapeana matatu. Hey, Kapseret wanapeana bodaboda, wanapeana mitungi ya maziwa, wanapeana sijui vitu ya kinyozi. Sasa inakuashia nini wewe nani? Inawashia nini? Yeye alikuwa naibu wa rais. Unajua tofauti yangu na huyo mwendasimu huyo wa Munyoro, tofauti yangu ni moja tu. Yeye alisanya pesa yake akanunua mahoteli kwa mwaka 2. Mimi nimesanya yangu kidogo, hata kama niko na kidogo ninatumia na wananchi hiyo ingine. Na mimi nataka nimwambie huyo mtu huyo. Unajua akisimama tu kila siku ati hata tukipiga kona ni William Ruto. Huyo mtu ni mtu mjinga excess. Unajua? Nilikuwa nasikia anasema oh, huko Kapseret huyo William Ruto anapatia watu wao. Mimi nauliza nyinyi. Ile watu wanachukua uwezo hapa na wanachukua na wenye tulipatia empowerment ni Wakalenjin peke yake. Huyo mtu ako na habari kweli hapa ni Cosmopolitan? Ako na habari kwanza hapa ni Kenya? Anasimama tu na kuongea yeye ajui, amwambie mtumanishie data. Mwambie yeye kuna Ochieng hapa, kuna Kamau hapa, kuna kila mtu hapa. Hiyo tulifanya hiyo empowerment tulifanya hapo, kila mtu alipata. Hata mimi nilikuwa nakuwa surprise nikitumanishia, unaona kila mtu, kila kabila walipata. So tunataka tuambie huyo mtu tafadhali, wewe fanya rally yako hiyo ya hewa, wacha sisi tufanye hii ya wananchi. William Ruto akijenga soko hutaki. Akijenga affordable houses hutaki. Mimi nikifanya hii hutaki. Kindiki akifanya ile hautaki. Ichung'wah sasa wewe unataka tu kusunga kwa gari juu. Mimi nataka niambie watu watashangaa. Niko na mpango mwingine. So zile bado wanapiga piga kelele hiyo, tuko tunatafuta shamba kwa kila ward yetu ya hapa Kapseret. Nataka nijenge library kubwa. Nataka niweke library kubwa ya 150. Hiyo library ya 150, 50 ni library pale pa kusoma. 100 tunaweka computers, watoto wetu au majenzi na wengine wakuwa wakienda hapo kufanya mambo yao. Kama atakuwa anafanya kazi hapo ni sawa. Kama atakuwa anaenda anaangalia na Google anatafuta shule anafanya nini hapo. Na nitaweka kwa kila ward. Na hiyo situmii pesa ya serikali. Nitafanya ukarabati mpaka niweke. Na nijenge ikuwe mzuri. Ili tutembee na kila mtu. Tutembee na Gen Z, tutembee na wamama, tutembee na wazee, tutembee na vijana. Sasa namna hiyo jamani. Yeah, na hiyo ndio kazi tutafanya. Tutafanya hiyo kazi kwa wakati bado niko na hii